Magada. Magada.
Abimbe basigana.
So which language are you comfortable with?
Wembe kwanza.
My team. Tunataka tujulishe Kenya nzima na wakaaji wa Vihiga. Sisi kama viongozi wa watu wa Vihiga tuko imara katika coalition ya NASA. Yeyote ambaye amehama na kwenda Jubilee ameenda kwa sababu ya tumbo yake, lakini wafasi na wananchi kutoka sehemu ya Vihiga County wako ndani ya NASA kabisa kabisa. Kunao wafanyikazi hapa wa serikali ambao wanatumiwa vibaya na serikali ya Jubilee kuambia raia kwa shurutisha eti wafuate mlengo fulani wa siasa. Kuanzia leo tunawaambia civil servants should not play any active role in politics. Kunao wale ambao wananunua ID cards na raia wametuambia vipande vinanunuliwa kwa sababu ya umasikini wa sehemu hii. Yeyote ambaye atapatikana ananunua ID card kutoka kwa mkaaji wa hapa, sisi viongozi tumeamua tukishirikiana na wakaaji wa sehemu hii tutachukua hatua. We have reliable information kwamba kwa nyumba fulani ya former speaker Mheshimiwa Malende kwamba kuna ballot boxes, ballot papers ambazo ziko marked, zinakuwa marked kule. Tunatahadharisha kama hayo mambo yanaendelea kwa kina Malende, chochote ambacho kitafanyika, we might not be responsible, but we assure the public it might not be pleasant. Kwa hivyo sisi kama watu wa Vihiga tarehe 26 tuko nyumbani, hatutapiga kura. Na iwapo baba wetu wa NASA atasema twende maandamano, kila mmoja Vihiga tutakuwa barabarani tukiandamana.
Hapo sawa, tukitaka haki yetu.
Asante sana.
Uchaguzi ambao utakuwa tarehe 26 ambayo ni Alhamisi wiki hii, sisi kama wana NASA na ukiwa mrengo ambao ndio unatawala hapa Vihiga, hatuendi kushiriki, na tunahimiza wananchi wakaaji wa Vihiga wote wenye nia safi na nia njema kwamba wakae majumbani, na ule mwelekeo tunapeana wa mgomo, tutoke kwa pamoja tuende kwa streets. Na pia ningependa kuweka mkazo pale ambapo amesema civil servants, kwa sababu katiba iko clear sana. Juzi pale siku ya Mashujaa Day, commissioner amekuja hapa mgeni, hata kabla akaweze kujua hii sehemu iko wapi, ward ziko wapi, viongozi ni kina nani, ameanza kutana vitisho kusema kwamba polisi wako na bunduki zenye watatumia kwa wananchi wetu, na kukashifu ile mipango ambayo viongozi wetu na ambayo katiba imetupa kutuelezea kwamba twende kuandamana kwa maboma zetu. Kwa nafikiri hatuna maboma. Hatuchukui vitisho. Tunahimiza wananchi wetu wakati tunaenda maandamano ambayo itamalizika siku ya Alhamisi, tutoke kwa wingi. Zile streets ni streets zetu. Pale Mbale ni kwetu. Hapa ni kwetu. Kwa hivyo civil servants wa maintain neutrality, atulinde, atupe usalama, sio kuja kututisha. Ni haki yetu kugoma vile Jubilee wako na haki ya kupiga kura.
Ni haki yetu kaa nyumbani, vile Jubilee wako na haki ya kwenda kupiga kura. Na kwa sababu hii kura haijakuwa na uwazi, haijakuwa na mwelekeo, iko na ukora mingi, sisi tutashiriki kura ambayo iko wazi, kura ambayo tunajua itaheshimika hata kisheria. Maana yake hata ukienda kura saizi upige kura na koti itaenda kunullify. Mbona tupoteza fedha ilhali tunajua kwamba matokeo yake yatakuwa vipi? Kwa hivyo hilo ndio tunahimiza wananchi wetu, na tunahimiza tuendelee kushikana kwa pamoja, tukae kwa amani, na kwamba hii mambo itaisha vizuri ikiwa tutashikamana na tugome kwa pamoja.
Chebukati ni ndugu yetu na nataka nimweleze hivi, maana yeye alikuwa ametoa hint ya kwamba uchaguzi ambao tunaenda kufanya tarehe 26 hautakuwa wa haki, itakuwa incredible. Kwa hivyo mimi nataka nikuombe ndugu yangu, it comes a time when a nation is more important than a personal interest. Kwa hivyo mimi nataka nikuombe ndugu yangu, jikakamue, jitokeze kwa ushujaa, useme ya kwamba uchaguzi ambao ni tarehe 26 umekuwa umehairishwa. Ndio maana tupate uwanja ambao ni safi, uwanja ambao unaweza ku accommodate kila player. Hatutaki uchaguzi ambao una take sides. For that matter, ndugu yangu Chebukati, nataka unisikize vizuri kwa sababu maisha ya Wakenya kwa sasa hivi iko mikononi mwako.
Maisha ya watoto wetu, watoto wa miaka 2 kupigwa risasi, watoto wa miaka 3 kupigwa risasi. Tunajiuliza maswali, hao watoto walikuwa wanaandamana, do they really know what is all about Kenya and its politics? We all aware know that if you are a president and a deputy president, you must respect the people whom you are leading. Sisi tunasema na tunasema kama wakaji wa Vihiga kwamba President Uhuru pamoja na president na deputy wake ambaye ni Ruto lazima wapatie Wakenya heshima.
Yes.
Hii pesa ambayo imetengwa ya kurudia uchaguzi, kama IEBC was fair, hatungekuwa tunarudi kwa haya mambo, lakini kwa sababu ya mambo ambayo walifanya ambayo haiaminiki, wakati huu tunaambiwa Chiloba amejiuzulu. Kwa nini akafika karibu siku 3 ndio ajiuzulu? Tunajiuliza maswali mengi mpaka sasa na hakuna jibu. Manake hata kama Chiloba atajiuzulu saa hii, tunajua ya kwamba kuna mambo ambayo wamefanya kando na ile walifanya katika servers wakati wananchi walipiga kura. Wananchi waliamka asubuhi wakajitokeza wakapiga kura only to find that kazi ambayo walikuwa wanafanya ilikuwa ni kazi bure. Na wakaji wa Vihiga tunawashukuru sana, manake the people's power, Uhuru and Ruto must respect. We are all aware that Vihiga, we voted for Raila Amolo Odinga. And if at all the elections were fair, we were also going to vote for Raila Amolo Odinga. This time round tumesema tarehe 26 hatuendi uchaguzi. Leave alone reforms. We are not going for elections, and we want Chebukati to realize that Kenya is more important than Uhuru and Ruto.
No elections. And this is a NASA zone.
Iko swali? Thank you.
Are you hearing?
Eh?